Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, tukiwa tunauanza mwezi wa 9, mwezi ambao wengi walikuwa wanausubiria kwa hamu kwa sababu mashindano ya kimataifa kwa ngazi ya klabu yanaanza, lakini pia na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kuanzia mchezo wa mzunguko wa tatu na michezo mingineyo. Naweza nikasema siku ya leo rasmi Yanga wameanika michezo yao yote watakayoicheza mwezi huu wa 9, ikiwa watacheza michezo mitano viwanja tofauti tofauti. Moja kwa moja nitaomba nikujuze mchezo huu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano ambapo Yanga Sports Club wanakwenda kucheza, na uniambie katika hiyo michezo mitano ikiwemo mitatu ya ligi kuu ya NBC Tanzania na michezo miwili ikiwa ni ya kimataifa. Mchezo wa kwanza ni home, wa pili ni away. Yanga watafanikiwa kushinda michezo yote, na ikiwa mchezo wa kimataifa wa kwanza na wa pili watafanya vizuri, basi wanatinga next stage. Lakini michezo ya ligi kuu wakifanya vizuri, wanajihakikishia kuwa na nafasi nzuri katika mbio za ligi kuu ya NBC Tanzania. Yanga Sports Club mwezi huu tarehe 6 ya mwezi huu 2022 wataanza na mchezo wao wa kwanza watakapocheza dhidi ya Azam, ikiwa ni dabi ya Dar es Salaam au dabi Mzizima. Mchezo huu utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Yanga na Azam kwa mara nyingine tena ligi kuu. So Yanga wanaanza na dabi yao dhidi ya Azam. Mchezo wa pili utapigwa tarehe 10, so ni baada ya siku 4, baada ya mchezo mmoja, baada ya siku 4 ndio anacheza mchezo huu. Ni mchezo wa kimataifa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, yani preliminary round. Mchezo huu watacheza dhidi ya Zalan FC, Dharan Football Lumbak ya Sudani ya Kusini, na mchezo huu watacheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao utachezwa saa 10 jioni. Yes, timu ya Zalan imechagua uwanja wa Azam kama uwanja wa nyumbani katika mchezo huo. Mchezo wa pili Yanga watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, na hapa Yanga watakuwa nyumbani. Ni baada ya siku 3 baada ya kumaliza mchezo wa kimataifa. So Septemba 13 Yanga watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 1 usiku. Mchezo wa nne hapa ni baada ya siku 4 baada ya mchezo wa Mtibwa, Yanga watarudi kucheza kimataifa na mchezo huu utachezwa tarehe 17 mwezi wa 9 2022. Watacheza dhidi ya Zalan Football Club. Hapo utakuwa ni mchezo wa marejeano, na ushindi wa mchezo huo au matokeo ya mchezo huo ndio yataamuru ni nani anasogea hatua inayofuatia, yaani first round. Hapa Yanga Sports Club watacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa Yanga anahesabika anacheza kama akiwa nyumbani, mchezo ambao utachezwa katika dimba hilo majira saa 1 kamili usiku. Lakini pia mchezo wa mwisho na watano ambao unachezwa ukiwa wa mwisho katika mwezi Septemba, hapa itakuwa ni baada ya siku 12, ni Yanga dhidi ya Ihefu Sports Club. Mchezo utachezwa tarehe 29 Septemba 2022. Yanga hapa watacheza katika uwanja wa Highland. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja huo, uwanja wa Highland, na utakuwa ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ihefu Sports Club ambao wamepanda daraja. Unahisi kwa michezo hiyo yote, ratiba nzima, michezo mitano ambayo Yanga wataicheza mwezi huu wa 9, ratiba nzima jinsi ilivyokaa, mpangilio wa ratiba, unahisi Yanga watafanya vizuri kiwango kipi, tukianzia kwa michezo hii miwili ya kimataifa na michezo mitatu ya ligi kuu? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time, bye bye.